Mpira wa tabia wa kukaribisha chuki, kukaribisha hasad, basi watu wakachukia, wakawa na hasad.
Alafu tuwe tunakuja viwanjani, sawa eh?
Kwa hiyo ushindani ukawa sasa unaendana na chuki ndani yake, msuguano mingi ndani yake. Lakini alhamdulillah, sisi dhamira yetu ilikuwa njema, dhamira ya mpira kushinda, na Mungu amekuwa upande wetu tumeshinda. Wenye dhamira mbaya Mungu ameachana nao wakiharibika mwishoni.
Wazee mmewazingatia leo hii, wao ndio walianza kutoa msimamo wa hatuchezi.
Wazee wametangulia kufungua shughuli yetu leo hapa kwa dua.
Kwimbi, ongeza mchuzi hapo, mchuzi uletwe hapo, uongezwe mchuzi hapo, soma mtu.
Tumefanya dua kwa imani zote. Dua ya kwanza ilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulipo, lakini dua ya pili ni kuiombea timu yetu kwenye mchezo unaokuja wa fainali ya CRDB. Kwa wazee wametangulia, siku yao ilikuwa maalum ndani hapa, wameenjoy sana.
Kulikuwa kuna ugumu gani wa kukubaliana na msimamo wa mashabiki na viongozi na kuwa na jambo moja kwa ajili ya Young Africans?
Hawakuwa na ugumu wote, as long as mbele yetu kulikuwa kuna haki. Na ukishakuwa na haki, basi hakuna ugumu wote. Unamtanguliza Mungu na pambania haki yako.
Mnakwenda kuchukua
Ali, labda kuna mashabiki wale wa mikoani pengine wanaweza wakadhani ngamia kaliwa Dar es Salaam. Umejiandaaje kuwazingatia wale wa mikoani?
Wape supu wanywe wananchi, siku yao leo.
Mwaka jana tulifanya paredi ya ubingwa kuzungusha kombe mikoa nafikiri mitatu tu ilikuwa. Lakini mwaka huu kwa sababu tuna muda wa kutosha, mwezi wa 7 tuna mwezi wa 8, tunaahidi wanayanga wa kila mkoa, kila mkoa tutafika mwaka huu, kombe litafika, na so far tuna makombe 4, kwa hiyo yatafika yote.
Hawa ni mabingwa wa nchi, waache wanywe supu. Mtu kashachezea mbili katulia huko.
Sasa hivi idara yetu ya wanachama inaandaa utaratibu wa safari, tujue tutaanzia wapi, lakini tutafika kila mkoa, na safari hii hatutakuwa pale mjini, tutakwenda ndani zaidi kuwafikia wanachama na mashabiki wetu ambao walituombea dua kwa msimu wote mpaka tumefanikiwa.
Wanasema kuwa kuna kombe uwanjani, Young Africans anacheza tofauti sana. Fainali ni dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo ina ushindani pia kwenye ligi yale. Endapo mnachukua CRDB mtafikisha makombe matano kabatini, kitu ambacho pengine hakikuwahi kutokea kwenye ligi kuu au Tanzania.
Ya, Singida ni mpinzani mgumu, mpinzani mgumu na hivi amefika fainali baada ya kumshona Viola, kwa hiyo atakuja na ushindani mkubwa zaidi, ana confidence. Kwa tunaamini hata ukiangalia umeona hizi sherehe hizi ziko mbali kabisa na timu. Hapa tunasherehekea sisi tu wanachama na mashabiki. Timu ya Yanga kuna mahala imefichwa kama kawaida yetu. Mtakuja kushtuka timu tayari kwa Zanzibar inajiandaa na fainali. Kwa hiyo timu inaendelea na maandalizi yake na tunaamini matakuwa maandalizi mazuri ambayo yatatusaidia kupata ubingwa.
Ali, kwa kumbukumbu zangu ni mara ya kwanza unachukua ubingwa mbele ya mtani. Kwa kumbukumbu zangu sidhani kama niko sawa. Je, kuna ugumu kiasi gani na furaha kiasi gani kuchukua ubingwa mbele ya mtani wako? Umemfunga, lakini ndo mechi ambayo ilikuwa inaamua wewe kupata ubingwa.
Ya, nafikiri tumekuwa tukichukua ubingwa mara zote na yeye akiwemo. Kwa safari hii kilichoongezeka ni kwamba mchezo wa mwisho ambao tunakabidhiwa kombe, yeye pia alishiriki kwenye huo mchezo. Ni jambo kubwa kwetu sisi na limetufurahisha kwa sababu sasa hawatakuwa na nafasi ya kuzilaumu timu ndogo, kwa sababu na wao walishindwa pia kuizuia Yanga isichukue ubingwa siku ya mwisho. Tulikuwa tumemaliza ligi ni Dodoma, Ken Gold, nani, wengine wangetupa lawama kwamba mmeshindwa kuwazuia. Sasa watu wadogo walikaa pembeni, akapanda yeye mbele na tukamshona na yeye. Kwa maana yake hakuna ambaye aliweza kuizuia Yanga isichukue ubingwa msimu.
Ali, bila shaka katika kumbukumbu zangu nadhani wewe ndio utakuwa afisa habari mwenye medali nyingi.
Wanasema dabi imepokea.
Hii kwako ikoje na unawaambia nini maafisa habari wengine ambao labda walikuwa wakuchukulia poa?
Kwanza ni kutoe shaka, haujakosea kwenye rekodi hakuna msemaji aliyepata medali nyingi zaidi yangu mimi. Hiyo ipo kwenye rekodi kabisa. Ukifanya michuano yote ukijumlisha, mimi ndo nina medali nyingi kuliko wote. Maana yake sasa mimi sio mjanja kuliko wengine. Wala nisikufuru Mungu kusema kama mimi ni mjanja sana kuliko wengine. Mimi nimekuja kwenye nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kuibariki dunia. Kwa na mimi amenileta kwenye hizi nyakati ambazo baraka zimekuwa nyingi. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka sasa ndio nitakuja kuzihesabu na nitakuja kuwaonyesha.
Kwa sasa hivi haujui idadi ziko ngapi?
Ni nyingi shehe, sijui idadi ni ngapi.
Hujui semaji
Unatoa funzo gani kwa maafisa habari wengine wanaokuja, wanaoanza au wenye malengo?
Waache tu unafiki na ubinafsi.
kwa nini?
Waache unafiki na ubinafsi. Unajua hizi kazi ukiwa limbukeni unakuwa mbinafsi, unakuwa mnafiki. Ukiwa mtu wa kawaida unaishi kawaida na Mungu anakubariki.
Hamza, popote ulipo njoo hapa. Hamza, njoo kwenye tenti.
Ukishakuwa limbukeni tu unaingia kwenye ubinafsi, na ubinafsi unakupelekea uwe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anataka watu wote wapate furaha. Sasa ukishakuwa binafsi na kufanikiwa peke yako, upate raha peke yako, na nini peke yako, Mungu sana anaweka mbali baraka, sababu Mungu anatujua dhamira zetu kuliko sisi tunavyojijua.
Kuhakikisha tunaendelea na kazi hapa.
Kwa Mungu akiwa anakujua nia yako anakufungulia tu, wala hakuna shida.
Malizia la mwisho, malizia. Ali, watu wanasema dabi imepoteza ladha, kila siku mnawafunga nyinyi.
Security, naomba tuondoe watu ambao hawana shughuli yoyote ndani.
Wewe kama msemaji wa klabu ya Yanga unazungumziaje?
Tuache waandishi tu na waandazi na security basi, wengine wangetoka.
Dabi ina ladha yake pale pale, ila kilichopungua kwenye dabi ni ushindani. Wenzetu wamekuwa dhaifu sana, wamekuwa dhaifu mno, wamekuwa dhaifu kiasi cha kwamba sisi tunaweza kuwafunga hata na maandalizi ya kawaida.
Sasa wananchi, kontena mbona mmezichukua tena?
Tunachojifunza hicho, kwa sababu huu mchezo wa ujuzi ambao tumepata ubingwa huu ni mchezo ambao unaweza kuingia kwenye historia ya Simba kufungwa na Yanga, Yanga ikiwa na madhaifu madogo, na wao nafikiri wana mengi ya kuwajibu mashabiki wao, kwa sababu huwezi kuja kucheza dabi haujiandai, haufanyi mazoezi, timu imetawanyika, wanachama wao hawajui kama watakuwa wafanye maandalizi ya dabi.
Mwananchi, umechukua kontena na unajua kazi yake. Wewe wenzio wasiji usiku, si ndio?
Kwa nafikiri na wao wameweka rekodi na wanatakiwa wajibu kwa wanachama wao.
Maliza. Maliza.
Kwa wanachama imara kama Yanga, muda huu ameshatoa maelezo kwa nini mmekwenda kucheza dabi mkiwa hamjaiandaa timu na mkiwa hamjajiandaa kucheza dabi.
Unamaliza.